Habari yako mtazamaji wa hii channel pendwa kabisa ya Daizo Jasper, okay? Katika siku ya leo ama hii huu hapa muda naenda kukufundisha mwendelezo. Tunafanya mwendelezo wa project yetu pale ambapo tuliishia, tulifanya maandalizi, tukaiweka sawa ikapangika hadi ikafikia kuwa mwonekano kama huu hapo. Na sasa hivi tunaenda sasa kuanza kuweka plug ili tuanze kupata matokeo mazuri zaidi na zaidi katika project yetu hii hapa. Okay, cha kufanya kama wewe ni mgeni ambaye umenifikia kwa mara ya kwanza kabisa na hujaangalia episode ya kwanza, sorry, shuka chini video ambayo baada ya hii ile video ya chini angalia kwanza upate mwelekeo mzuri, ujue namna nzuri ya kuandaa project, kuifanya ikae sawa. Ukimaliza pale basi unaweza kuja kuangalia tena episode hii hapa ya pili, maana utajua zaidi na zaidi, okay? Lengo langu ni kukufanya uelewe kila kitu ambacho kinahusika katika production, okay? Lakini pia wewe mgeni huyo huyo ni mara yako ya kwanza kunifikia hapa, basi na kuomba uweze kufanya vitu vili vya muhimu sana katika chaneli yangu. Kitu cha kwanza usubscribe account hii, lakini pia kitu cha pili gusa alama kengele kujiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya kwenye chaneli yangu hii hapa ya Mix Daizo, okay? Bana, tulishia maeneo haya hapa, lakini naomba tu create magrupu kwa ajili ya kuweka plug, okay? Hizi hapa zote ani solo nitazitengenezea group lake, afu baadaye nitaliandika main vocal. Okay, nitapiga enter katika keyboard yangu. Kwa hiyo hapa
Wacheleli anje kulwa mangomo ose abechia.
Ndolwa abecha lolelwa etangacha talona lenge wana emo yose
ukioga, napenda sana mimi nikiona mix na mute zile zingine sauti zisinichanganye. Kwa mfano kama hapo zinapoingiliana hapo, mimi nitazishika tu hivi na nitazizuia, nibaki na moja tu ili isinipe maluelue, okay?
mbochwanane elena kangwa ine na makalama wa mwito nibele mmeja
Okay, ngoja tumwekee auto tune ili tukiwa tuna mix tunakuwa tunasikilizisha ladha tamu ya itatufanya tuendelee kumix zaidi na zaidi, kuifanya kitu kikae sawa. Okay, muda huo naomba nikutangazie wewe ambaye unahitaji program, kwa mfano kama Cubase, FL, nini, maplagi, vitu vyote vipo katika autotune. Mimi natumia hapa jamani, mnaotumia autotune namba 8 au mnaotumia Cubase 5 sio mbaya, vitu ni vile vile tu, lakini vinatofautiana muonekano tu. Okay, mimi nitaweka hapa,
mlalo miakani
nitatafuta mimi key yangu. Unajua sio key yangu kwamba mimi napenda niweke key fulani hii. Kuna key ambayo walipiga kwenye beat, kwa hiyo ndio itakao tuongoza tena kupata key nzuri na kuendana na melody vizuri ya mwimbaji na ikasound vizuri kabisa, okay? Kama unajua key yako kwamba mimi beat yangu bana nilipigia key ya B, nilipigia scale ya major au scale ya minor, key ya nini, ya B au ya A au ya F leli au G au HB, okay? Lakini pia kama beat umepewa na rafiki yako au beat umedownload mtandaoni, lazima utapita njia hii hapa kuwa unasikiliza key moja baada ya nyingine kwa kuanza na major. Ukikosa kwenye major unakuja kwenye minor, okay? Tutaanza na key ya major,
nibele mochimba
inakataa, nakuja key ya BB,
shabele moise mbaine iyungwa ikambolia abecha
inakataa, nakuja hii, inakataa, nakuja hii hapa,
ine shiita lumoloso na lwachilelia bulelela ishika senda bwase na shamonine mwatelecho
inakataa, nakuja hii, inataka kunishawishi hapo. Sasa ukiona kitu kinataka kukushawishi, testie katika voko zingine ambazo zinaendelea huku ili upate uhakika zaidi. Zikisound vizuri basi kamata hapo hapo.
Ole msembo, ole msembo, Ndoko chane ube ole mokakya ikambo lya abecha.
Okay, sasa kidogo tunataka kuingilia lakini inatoka. Okay, tunaikalili ni A. Okay, tunaendelea.
Na bele na kangwa ine na makalama wa mwito nibele mmekya mlalo myakani nibele mochimba shabele moisemba ine iyungwa ikambolia abecha ine shiita lumolosuk na lwachile lya bulelela ishika senda bwase na shamonine mwatelecho shieta nalosenina wa Yesu wa Yesu ibina ungilwecho i lele mombocha nibo wane mkala
Okay, sasa kitu kimoja ili tuipate vizuri tuweze kuitambua kwamba ni nini hapa key, kwa sababu zinatupa maluelue. Tutatafuta pale ambapo anapanda mwimbaji.
ine shieta lumolosuk
Hapo hapo unaacha pale, kwa hiyo itakwenda jirudia pale. Hapa ndio itakupa utambuzi mzuri wa kuijua key yako. Key zote waga zinafeli kwenye kupanda tu, waga haziendi. Kama hajaambia key hiyo lazima pale mkatae. Tutakuja kwenye hii hapa sasa.
shieta lumolosuk na lwachile lya bulelela shieta lumolosuk na lwachile lya bulelela shieta lumolosuk na lwachile lya bulelela shieta lumolosuk na lwachile lya bulelela.
Okay, tunaangalia na huku kwanza tuone.
Ole msembo, ole msembo, ndoko chane ole mokakya ikambo lya abecha. Naito a baambi baombe ungwelela ono ni owele mbochwanane suku chose bobekalo boleo eshia
Okay, tunafungua tena hii hapa tuangalie. Unakuwa makini tu.
Yesu la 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 la
Okay, sawa. Nimekuja kutambua kuwa kwamba ndo key yenyewe. Sasa kitu ambacho tutakifanya hapa, tutaikopi na kuipaste katika track zote. Nitakopi hivi. Nitapaste hapa. Okay, lakini pia nitapaste hapa. Namna hiyo. Okay, tutasikiliza tena kwa sababu hapa tuishaisikiliza, tutaimute, tutaruhusu vitu vingine hapa.
yanje kulwa mango mose
Nitaruhusu na hiyo kusikiliza.
abechia ta ole ombe na lenge wanobe to ete.
Okay, nimeridhika na jinsi ambavyo ina sound. Tuta play tena hapa. No, hii hapa.
la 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 la. Oh Yesu ibina ungilwe chui lele mombocha nibo wane mkala
Na hapa. Okay.
wa Yesu ibina ungilwe chui lele mombocha nibo wane mkala wane mkala ikyo amobe mabe mose naobe iwa mona bona.
Tuta play na hapa tuangalie hizi.
Ole msembo, ole msembo, ndoko chane ube Ule mukakya ikambo lya abecha.
Okay, sawa. Mimi naamini kabisa tumepata sasa. Tumepata kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta. Sasa tutarudi hapa kwenye mpango wetu ule wa kunuti sauti zingine. We kama utapenda utapita njia ambazo unazijua, mimi napenda nizinuti tu hapa, nibaki
Talona lenge
na hapa moja tu. Okay. Nataka nikupe kitu kimoja. Hapa ni tupo katika swala zima la kuweka compressor. Nataka nikuibie siri moja ambayo ulikuwa hujui katika maisha mwako, pengine labda ulikuwa unajua, pengine ulikuwa hujui. Kama una mic nzuri na upo katika chumba kizuri, lakini pia mic yako haingizi noise, lakini katika wakati mlikuwa mnarekodi kulikuwa kuna percussion, mara background ambazo hazihitaji za ovyo. Kama unajua kwamba vocal yako imeingia vizuri, haina haja ya kuikata vocal sana, kwa sababu vocal kuikata unaipunguzia uhai, inakuwa haisound vizuri kwenye beat, inakoswa power. Mimi mic yangu naiamini ni Rode sound card Focusrite. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vimetumika katika kurekodi hii hapa sauti. Kwa hiyo naamini zina sound vizuri. Kwa mimi sitakata sana. Na kwa vile vyombo vimetumika vya uhakika kurekodi vocal na basi pale sitakuwa na changamoto kubwa sana ya kumix. Sitahangaika sana na maloss, sijui na manini, ma frequency na nini na nini na nini. Okay. Lakini kama wewe ndugu mwenzangu ambao una mic ya mchongo, kama unavyojua maisha yetu haya, basi amini kuna somo lako nitakuja kulifanya tena, namna nitakuelekeza namna nzuri ya kumix zaidi na zaidi. Sisi hapa nataka niseme na watu ambao wana vyombo vya uhakika kidogo, lazima hii hapa njia wakiitumia watapata kitu kizuri. Twende kazi. Kitu cha kwanza sisi hapa ambacho tutakitumia hapa, tutachukua compressor hii hapa, V compressor. Tutatumia hapa V compressor. Hatua ya mwanzo kabisa. Hii hapa.
wana emo yose mbochwana ne na bele na kangwa ine na makalama wa mwito
Nilipoiweka tu nimeimute, naiwasha automatic tu iko vizuri. Sasa hapa ratio naweka hapa, limit level tunaiweka hapa hapa. Nataka nikuonyeshe, nikuelekeze. Hii hapa inakusaidia kwa sababu vocal, kuna vocal kule za kiume, lakini kuna vocal za mwanamke. Ile power punch ya kupanda juu, kuna zingine zinapanda sana juu, kuna zingine zipo chini. Sasa hapa itakusaidia zile kuzinyanyua ambazo zipo chini, lakini pia kuzivuta ambazo zipo juu. Hii hapa compressor inafanya kazi hiyo kwa ufasaha zaidi na zaidi. Kwa hiyo utajikuta za mwanaume na za mwanamke zinakaa katika group moja, zina share plug, kwa sababu unatumia compressor ambayo ina uwezo mzuri mkubwa kuvuta za juu, kushusha, lakini kuvuta ambazo zipo chini na kulimit vitu ambavyo vinazidi. Unajikuta unapata vocal iliyonyoka. Okay, kwa setting hii hapa tu ambayo mimi naitumia hapa, analog tutaiweka off. Nitawasha switch hapa limit, lakini nitawasha hii hapa itoe denoise de-esser. Unaona ina vitu vingi, ina de-esser, compressor, compression, okay, limit na limit. Hatutaki analog sisi, kuna taki, kuna release zenyewe tutaziacha tu hivi hivi, okay.
nibele mmekya mlalo myakani nibele mochimba shabele moisemba ine
Iache ifanye, iache yenyewe i automatic, kwa sababu iache automatic isikilize yenyewe ione wapi pale ambapo pana mapungufu, afu baadaye itafix yenyewe, okay. Cha kufanya wewe, tutakuja katika output hapa, tuta compress kiwango ambacho unakitaka. Nitaweka 4.0, nitasikiliza.
iyungwa ikambolia abecha ine shiita lomolosuk na lwachile lya bulelela
Okay, lakini pia nitakuja kufungua hii hapa nisikilize ya kiume na yenyewe.
Ole msembo
ine iyungwa ikambolia
ndoko chane ube ule mukakya.
Ukitaka ujue kama compress inafanya vizuri, angalia hapa Hapa kwenye mita hapa, mkono wa kulia hapa.
Lolelwa etangacha talona lenge wana e moyo
Sauti ya mwanamke inapanda inakaribia kwenye 10, lakini haifiki, ipo katikati maeneo haya hapa. Hatungoja ya kiume yenyewe tuone sauti inapanda inafika wapi.
Ole msembo ndoko chane ube.
Unaona? Na yenyewe inaishia hapa hapa tu. Unaona? Ya kiume ina uzito lakini ya kike haina uzito, lakini zote zinalingana tu sababu ya compressor tuliyoiweka kule. Ndio hivyo. Tunatoka kwenye swala la compressor, tunakuja tena vitu vingine. Hapa kuna kitu ambacho nataka nikuwekee. Njoo uchukue, chukua nani ile Q Pro ambayo ipo kwenye FabFilter. Kuna sehemu hapa Serious Enhancer, boost high. Kuna kitu hapa nakitafuta taratibu tu. Dynamic. Dynamic nitakuja hapa katika dynamic hapa. Nitakuja kwenye palipoandika vocals. Alafu baadaye nitakuja hapa nitaangalia hii hapa vocal lady.
wana e moyose mbochwanane na bele na kangwa ine na makalama wa mwito
Tutaangalia na sauti ya kiume.
Ole mokakya ikambo lya abecha. Ole msembo, ole msembo,
Ukisikiliza kwa masikio ya haraka haraka tu, kwa haraka haraka tuweze kujua nini ambacho kimeingia pale. Kuna stereo fulani, kuna mchicha fulani umeingia. Yaani sio noise, sio nini, yaani kuna ladha fulani tu hivi. Sikiliza nikiwa nimezima.
ndoko chane ole mokakya ikambo lya abecha.
Okay, kuna kitu fulani kimeingia pale. Okay, kuna stereo fulani hivi, yani kuna ladha fulani hivi, okay?
e moyose mbochwanane
Okay, sawa. Tutakuja huku ambao tunatumia Cubase Pro kwa sababu naipenda sana, ina vitu vingi sana, inatusaidia sana jamani, inatusaidia sana, inatupunguzia, yani inaokoa muda, inapunguza muda kupotea. Inapunguza muda kupotea. Angalia, nitakuja kuchukua preset ya vocal. Hapa. Tutaanza na hii tuone.
na bele na kangwa ine na makalama wa mwito nibele mmekya mlalo myakani nibele mochimba shabele moisemba ine
Nitazima huku kwa sababu nilinyanyua katika FabFilter.
iyungwa ikambolia abecha ine shiita lomolosuk na lwachile lya bulelela ishika senda bwase na shamonine mwatelecho
Tutaangalia na kiume huku.
Ole msembo, ole msembo, ndoko chane ube ole mokakya ikambo lya abecha. Ole msembo, ole msembo, ndoko chane.
nge wana.
Okay, bana, tumetumia kama dakika 20 hivi. Basi mimi naomba nishie hapa, lakini sio kwamba somo limefikia mwisho, bado tunaendelea. Ndio tumeweka tu EQ na nani na compressor, ina maana bado tunaendelea, okay? Mimi sina la ziada, nikutakia siku njema, lakini pia nikukumbushe kwa subscribe, lakini pia mnaohitaji plug preset za mix kufanywa mix katika project zenu, basi mnicheki kwa namba yangu 0613134736 au unaweza kuingia katika profile yangu utaiona, lakini pia nishaweka katika video zangu zile zingine za nyuma, utakutana namba yangu tu. Sina la ziada, tukutane katika sehemu nyingine ya tatu tuweze kuona nini ambako tunaelekea, wapi tunaenda kufanya.